Kaenda kawaamsha wadogo zake na dada ambaye tuko naishi naye nyumbani, amkeni, mama anapooza, tumuombee. Na mimi nikafunga mlango wa chumbani wasiingie kwa sababu wangepata shock. Kwa hiyo mimi ninaomba na wao wanaomba kule. Nikaomba, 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 nikasema ninaona mama ndo anazidi kabisa sasa kupoteza uwezo. Sasa ameanza mdomo umeshaanza kwenda pembeni na hakuna chochote anaweza kuzungumza, anaongea tu kwa ishara. Nikamwambia Mungu, kama kuna muujiza umewahi kufanya kwenye maisha yangu, huu ndio nao utaka sasa. Na nikasema sitoki kwenye hiki chumba mpaka umerejesha uhai na uzima kwa mke wangu.
Okay, ikaweje?
Bwana Mungu wa ajabu sana. Katika kuomba kule, Roho Mtakatifu akaniambia, hebu mshirikishe mama. Nina mama mmoja hapa kanisani kwetu ambaye ni yuko kwenye huduma ya maombi. Kwa hiyo nikampigia simu, nikamwambia mama, mke wangu anapooza saa hii tunavyozungumza, hebu omba pamoja na mimi. Mama alikuwa anatoka na kuja kanisani kwenye maombi asubuhi, akawa anaomba barabarani anakuja. Kwa hiyo na mimi nikaunganisha ile nguvu pamoja ya maombi pamoja na mama. Ile cheni ya maombi ikawa kubwa. Lakini nikaona kama vile labda tunazidiwa. Nikasema labda niwapigie wazee wangu wa kanisa pia wanisaidie kuomba. Roho Mtakatifu akaniambia, unapoteza muda. Endelea kupiga maombi kwa sababu muda unaotumia wewe kupiga simu kule, adui anazidi kufanya mambo kwa mke wako. Nikaweka simu pembeni. Nikamkumbusha Mungu kwa habari ya Lazaro. Nikamwambia Mungu, Lazaro ulimfufua akiwa anaoza ananuka, ukamrejeshea uhai. Mke wangu bado ana uhai huyu. Ni swala tu ninaliona la kupoza, lakini bado ana uhai. Hili jambo ni dogo sana kwako. Naomba utende. Naomba umponye. Mtu wa Mungu, mke wangu alikuwa hawezi kuongea kwa muda wote huo. Na anakutazama, unaona kabisa, yani kaona kama kuna nguvu ya giza ambayo imemwattack. Kwa sababu hata macho unavyomuona, unaona sura imebadilika kabisa. Hana nuru ile ya uzuri ambao mimi nimezoea kuona kwake, kwa sababu mke wangu ni mzuri kweli kweli. Sasa sioni ule uzuri, naona kama vile kuna nguvu ambayo iko nyuma ya haya mambo yote inaendesha hizi shughuli. Kwa hiyo nikaanza kukemea roho za mapepo, roho za nguvu za giza, nikakemea, nikazikemea. Roho ya kuparalyze nikawa naikemea, nikawa naikemea. Baadaye sana akaniambia, naomba maji ya kunywa. Kwa sauti ya mbali sana. Nikakimbia, nikafungua mlango haraka haraka, nikaenda kwenye water dispenser, nikafungulia maji, nikamletea. Alikunywa, sio mnywaji wa maji mke wangu, lakini aliipiga glasi kama hana akili nzuri. Akamaliza yote pap. Halafu baada ya kumaliza kunywa ile maji akaanza kuwashwa mwili mzima, anajikuna, anajikuna huko, anajikuna kule. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Bwana akamfungua kwa namna hiyo. Muujiza upi mwingine nataka Bwana afanye? Kwa hiyo huo ndio muujiza ambao kwa kweli nitaushuhudia, na umefanya vizuri hilo swali, kwa sababu sijawahi kupata mahali popote kushuhudia zaidi ya kanisani. Leo hii nashuhudia kwenye media kwa mara ya kwanza kwamba Bwana amenitendea muujiza. Mke wangu saa hizi anadunda.
Anafanya kazi zake kawaida kabisa.
Kabisa, ya kabisa. Na siku hiyo tulikuwa tunakuja, tunaamkia kwenda kwenye recording habari maalum. Nikamwambia mama, huwezi kubaki leo. Akaandaa na vitafuno kwa vijana wetu ambao walikuwa wanafanya recording kule habari maalum. Walivyokuwa wanamuona hakuna aliye notice kwamba limetoka kwenye kuugua huyo mtu, kwa sababu God restored her completely.
Amen. Katika huduma hongera sana kwa hilo na Mungu akubariki sana kwa huduma pia ambayo unaifanya.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mungu ametenda kwa kweli. Amen.
Ni kitu kikubwa sana. Kingine ambacho nitamani kuweza kufahamu kutoka kwako, tunafahamu katika makanisa huwa kuna nguvu katika eneo fulani. Kanisa inaweza lina nguvu katika kitengo cha kusifu na kuabudu. Kanisa inaweza lina nguvu katika kitengo cha maombi. Kanisa inaweza lina nguvu katika kuhubiri. Kanisa inaweza lina nguvu katika moja eneo ambalo watu wengi wakawa wanavutiwa kufika pale tu kwa sababu ya nguvu iliyopo katika eneo hilo. Kwako wewe BMC hapa, nguvu iko wapi?
Bible Mission Center. Slogan yetu kabisa from the beginning ambayo tunaona ndiyo inayobeba kanisa zima. Tunasema mahali ambapo kuabudu ni kipaumbele chetu. Na toka tumezungumza hivyo, toka tumekiri hivyo, hiyo ndio imekuwa tu la nguvu la kuona nguvu ya Mungu kwenye ibada zetu. Na sisi tuna nguvu kwenye maeneo. Hilo ni eneo la kwanza kabisa ambalo ni undeniable. Haikanushiki.
Lakini eneo lingine ambalo tunaona nguvu ni kwenye neno, kwa sababu kiukweli we preach the word, tunahubiri neno, kwa sababu tunajua ni neno ndio linaloweza kuweka watu huru. Miujiza ni ya kitambo, unabii utakoma, lakini neno litasimama.